Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah yupo katika hali ya wasiwasi kutokana na shambulio la Jumatano, hii ikiwa ni shambulio la pili sasa. Usiku wa manane siku ya Jumatano, kundi la watu wasiojulikana walivamia makazi yake. Kwa juhudi za kufeli kumpata seneta huyo, kundi hili waliweza kumjeruhi mtu mmoja aliyekuwa humu ndani. Mjeruhi anaaminika kuwa shemejie Okiya Omtatah. Anathibitisha haya kamanda wa polisi eneo la Teso ya Kati, Evans Guta. Hali hii ilisababisha uwepo wa mayowe kutoka kwa majirani na hivyo kuwatia wasiwasi na hofu wavamizi hao, jambo ambalo liliwafanya kutokomea kwenye eneo la tukio japo hawakuweza kufahamika. Baadhi ya maseneta waliweza kufanya kikao bungeni, walikerwa na kulaani kitendo hicho.
It was preceded by another incident where some armed goons stoned his vehicle that was leaving Busia Law Courts just a few days ago. So we as members of the Senate are concerned about the safety and well-being of Senator Omtatah.
And when Senate resumes from this short recess, we shall do adjournment motion and take a position as a house on why we should not be taken for granted. We want just to do our job. Is it too hard, too much to us?
We therefore call upon the DCI, the Kenya Police, everybody, including the NIS, to actually do their job and investigate these cases and report to us on what's happening and ensure that Senator Omtatah has been provided with full security within his home and his relatives are not intimidated because of the work that he is doing.
Maseneta hao walimhimiza Inspekta Jenerali Japheth Koome kufanya hima kufanya uchunguzi na kuwakamata wahusika hao. Vilevile, gavana wa eneo hilo Paul Otuoma alionyesha kutoridhishwa na tendo hili likiwa ni tukio la pili sasa.
Ni pole sana kwa seneta wangu, hiyo maneno ambayo tumesikia, na tayari nimeshasema kwamba kitendo kama hicho sisi tunalaani.
Aliweza kurai idara ya polisi kuongeza ulinzi zaidi kwa seneta huyo. Nikiripotia habari hizi za ukosefu wa usalama, langu jina Naibe Joshua, Rope Media.